Ni siku nyingine nzuri, siku ambapo tuko mbele zake Mwenyezi Mungu tukiwa tunakubaliana na neno la Bwana. Kumbuka ya kwamba Mungu ametufunza sana kukubaliana na neno lake. Na leo tunajua ya kwamba yeye ni Mungu ambaye hutetea wanyonge. Yeye ni Mungu ambaye ni baba wa mayatima. Unanipata vizuri? Na anatetea wajane, anatetea mayatima. Na leo tunaomba ya kwamba Mwenyezi Mungu ataweza kuwatembelea hata na mwaka huu mpya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Labda wewe ni mjane ambaye unanitazama, unanipata vizuri. Mali yako imenyakuliwa, ya haujui utafanya namna gani. Labda wewe ni yatima, umepitia katika hali ya mahangaiko. Kuna Mungu ambaye ni Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Jehova, wewe ambaye ni mtetezi wetu, wakati ambapo tuko katika hali za unyonge, wakati ambapo hatujui itakuwa namna gani, wakati ambapo Bwana tuko na maswali mengi, tumelia kwa sababu hatujui Jehova tutaangalia upande upi. Wewe ni Mungu baba wa mayatima, wewe ni Mungu wa wajane. Leo hii we decree and declare ya kwamba maana wewe ni mtetezi na mtetezi wetu yu hai. Leo unaenda kuwatetea wajane, unaenda kuwatetea mayatima mwaka huu wa 2021. Jehova, ninaomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai, unayejua kuwatetea, unayejua kutetea wanyonge, wewe ambaye unasema ya kwamba you are a God of justice, you love justice, oh God. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wacha wajane wakapokee justice, wacha mayatima wakapokee justice katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na yeyote yule ambaye Bwana siku ya leo anaomba justice, oh Lord, oh Lord, oh Lord, tenda justice Jehova, maana justice yako si kama ya mwanadamu, justice yako si kama ya mwanadamu. Today we speak justice katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tembea Bwana unapopatia mayatima na wajane na wengine ambao wanalilia justice Jehova, hata na mwaka wa 2021 we decree ya kwamba tutapata justice katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunapokea in Jesus mighty name. Amen and amen and amen. Uwe na siku ya baraka. Good day and happy new year.